Wale nimeona kadhaa ambao tulikuwa nao jana, wako wanajua ya kwamba hakika Mungu alimtumia kuleta neno lake kwetu na kuweza kutubariki. Kwa hivyo tuko tayari tena leo kuweza kusikiza kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Nitaomba mnisaidie nikihesabu 1, 2, 3, tuweze kumshangilia Bwana tunapokaribisha habari njema. Tunayoikaribisha ni habari njema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutahesabu 1, 2, alafu 3, tutashangilia tukikaribisha habari njema wakati Reverend Janet anapoleta neno la Mungu kwetu. 1. Hiyo ya kilo ilikuanga ya Nyayo. Wacha tusipige ile ya Nyayo hapa. Wacha tukisema 1 tuchape pa, tukisema 2 tuchape pa, alafu 3 basi shangwe tukikaribisha neno. Tusikumbushe watu enzi ya Nyayo, wale walikuwa hapo siku za Nyayo. Haya, 1, 2, 3. Amen. Jehova, tunainama chini ya kiti chako cha enzi. Mungu, ulivyokusudia kutumia mtumishi wako, mtumie leo, ya kwamba nasi tunaposikiza, fungua masikio yetu ya ndani tuweze kulipata neno ambalo Roho anaeleza kanisa siku ya leo. Mtumishi wako mpake mafuta ya juu ya Roho, ili kwamba anapoleta neno hili, Bwana utukufu ukurudie. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I feel humbled. Nasikia kunyenyekea mbele ya Jehova na mbele ya madhabahu hii ya HARDY PAG kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. I think sitarudia kwa introduction. Hata wasomi wanasoma. Nataka tu niende straight kwa neno kwa sababu ya muda. Nashukuru Mungu kunipa nafasi hii tena kuhudumu katika kanisa hii. I think it's my first time to stand on this pulpit. And it's my first time kuwa katika maeneo haya. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru kwa kazi njema ambayo imekuwa ikitendeka. Nimeingia kama English service ilikuwa inaendelea. Nimeshukuru Mungu. Nilipata kama inamalizikia, lakini nilichukua langu moja ama mbili. Nashukuru kabisa mchungaji wa mahala hapa kufungua milango za hili kanisa. Mimi nikapatikana katika madhabahu haya. Si rahisi wapendwa, mtumishi wa Mungu kukuachia madhabahu. Sijui kama nyinyi mnajua. Huko kwetu Lugari, mtu kukuachia madhabahu anasema siwezi achia mtu mwingine madhabahu yao. But nashukuru mchungaji wa hapa, Reverend Budavi, may God bless you. May God enlarge your boundaries. Mungu akutendee yaliyo makubwa. Nashukuru kabisa. Tuende straight away kwa neno la siku ya leo. Nafikiri mshafika mahali pale. Kama mmefika hapa, nahitaji msomaji mzuri anisomee. Wimbo Ulio Bora, Song of Songs or Song of Solomon. Kama mtu amefika hapo, tafadhali nisomee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma maandiko katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora ama Wimbo wa Solomoni wa Suleimani 5 kuanzia 1 hadi 8. Maandiko yanasema, naingia bustanini mwangu, umbu langu bibi harusi, na chuma manemane yangu Rehani. Nala sega la asali na asali yangu, nanywa divai yangu na maziwa. Kaleni, kaleni rafiki zangu, kanyweni, naam, nyweni sana wapendwa wangu. Nalikuwa nimelala, lakini moyo wangu u macho. Sikiliza, mpendwa wangu anabisha. Fungulie umbu langu, mpenzi wangu, ua wangu, mkamilifu wangu, kwa maana kichwa changu kimeloa umande, nywele zangu zina manyunyu ya usiku. Nimeivua kanzu yangu, niivaeje? Nimeitawadha miguu, niichafueje? Mpendwa wangu aliutia mkono wake tunduni, na moyo wangu ukachomeka kwa ajili yake. Nikaondoka nimfungulie mpendwa wangu. Mikono yangu ilidondoza manemane, na vidole vyangu matone ya manemane. Penye vipini vya komeo alimfungulia mpendwa wangu, lakini mpendwa wangu amegeuka, amepita. Nimemzimia nafsi yangu aliponena. Nikamtafuta nisimpate, nikamwita asiitike. Walinzi wazungumzao mjini walimuona, wakampiga na kumtia jeraha. Walinzi walindao kuta zake wakaninyang'anya shela yangu. 8. Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, ninyi mkimwona mpendwa wangu, ni nini mtakayomwomba ya kwamba nazimia kwa mapenzi?
Amen.
Bwana bariki maandiko.
Amen.
Bwana bariki maandiko.
Amen.
Asante.
Asante, nataka nishukuru Mungu. Fungua nami nyimbo za Injili namba 18, ukirushwa rushwa na dunia hii. Taniwekea kwa key. Namba 18, ukirushwa rushwa na dunia hii. Ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Vile nimesema mnajua. So wakati Solomoni aliona huyu msichana na akampenda, akapeana orders ya kwamba aende atengenezwe. Yesu ainuliwe. Aende atengenezwe ili wapange kukutana na mfalme. Alipokuja msichana huyu alipokuja, ukisoma verse 1, chapter 1, sitaki usome kwa sababu ya wakati, andika tu verse 1, chapter 1, mahali verse 4 hapo 2 4 hapo utaona maneno ambayo nataka kuzungumzia sasa. So huyu msichana kwa sababu amefurahi alikuja, na wasichana hawa ambao wanatengeneza walipomuona walikasirika na yeye, kwa sababu she was one, she was ugly. La pili, hakuwa vizuri wa kukutana na mfalme. So wasichana hao walianza kudoubt, mbona mfalme aende kuchukua mtu tu kutoka kwa msitu, anataka akutane naye, na sisi ambao tumejitengeneza tuko mahali hapa. Msichana huyu alipofika aliwaambia, msinichunguze chunguze, msiniangalie angalie, kwa sababu si mapenzi yangu mimi kuwa mtu very black. Bwana Yesu asifiwe. Msinichunguze chunguze, nyinyi mfanye jinsi mfalme amefanya nini, amesema. Si mapenzi yangu, ni kwa sababu ndugu zangu waliniacha kwenda kukaa kwa jua kila wakati na kuchunga ng'ombe. That's why niko mweusi ti. Yesu ainuliwe. So nyinyi mnitengeneze jinsi mfalme amesema. Na wakamtengeneza, wakamweka mahali atangojea. Ikishafika asubuhi aende akutane na mfalme. Sasa kule mahali walikuwa wanachunga, mpenzi wake alipokuja wakamwambia kwamba umejua mpenzi wako amekuacha na ameenda kwa mfalme. Yesu ainuliwe. Yesu asifiwe. Mpenzi wake aliposikia maneno haya, desturi ya Wayahudi ilikuwa ya kwamba mtu akikukataa, kama wewe ungali unampenda, lazima ufanye jambo. Alienda kutafuta mafuta ya manukato. Nanielewa? Alienda kutafuta mafuta ya manukato, na alipokuja nayo alienda kwa dirisha mahali msichana alikuwa amelala. Yesu asifiwe. Tulikuwa na tundu pale, kupitia kwa hiyo tundu akamwaga hiyo mafuta, harufu ikaingia mahali msichana alikuwa amelala, manukato mazuri. Mumesikia vile alikuwa anamzungumzia maneno ya mpenzi, umbo langu nifungulie, nifungulie. Lakini msichana anasema siwezi kukufungulia na siwezi kutoka, ni kwa sababu nishatengenezwa. Anajaribu kumwita majina yote, lakini msichana anasema siwezi toka, inanyesha. Na yeye anamwambia hata mimi nimeloa, kichwa changu kimeloa, sababu tulikuwa na kamvua kalikuwa kananyeshea huyu, akitafuta huyu mpenzi wake. So alipomwaga hiyo mafuta hakusimama pale, alitoka mbio kabisa na kwenda. Msichana alipoamka na yeye akatoka, akajisahau. Alikuwa amefungiwa kwa shuka za mfalme zina muhuri ambao unasema mali ya mfalme. Alipofika kwa geti kule, alipata wale walinzi, na walipomuona wakajua huyu mpaka awe ni mwizi, kwa sababu tunamuona ako na mali ambayo shuka zimeandikwa mali ya mfalme. Alijaribu kujitetea, alijaribu kuuliza kama amemuonea mpenzi wake, lakini hao walimshika na wakampa majeraha, vile Biblia inasema, kwa kuona kwamba yeye ni mwizi. Yesu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza mahali nimesoma pale. Nafikiri tuko nawe sawa sawa kabisa. Umenielewa vizuri kabisa. Yesu ainuliwe. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, Ndani. Alipokuona alikuita akakwambia, mwanangu njoo, na wewe ukakubali. Ulipokubali ukasema nimekubali kuwa mshiriki wa Ahadi na nimekubali. Wakati walitangaza darasa la ubatizo ukasema hata mimi nataka nikufe na kufufuka na Kristo. Ukaenda ukabatizwa vizuri. Ulipobatizwa vizuri kaanza kuwa mshiriki. Lakini kumbe katika kushiriki hukuacha mambo yako, uliingia naye ndani ya kanisa. Yesu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliingia na mambo ulikuwa unatenda kanisani. Yaani ulikuwa mwizi, bado wewe ulikuwa unaendelea kufanya wizi. Licha kwamba ulisimama ukasema nimeokoka, hukuwa umeokoka. Ulikuja kujificha kanisani. Ukasema acha niende nijifiche kule hadi. Yesu asifiwe. Lakini hukutenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mara nyingi unapoingia kanisani, that is why the Holy Spirit cannot move in the church. Kwa sababu tumebeba mali ya shetani. Tumeingia na mali ya shetani kanisani. Unapoingia kanisani, kwa sababu ni mchoyo, shetani anaingia na wewe. Unapokaa, shetani anakaa pamoja na wewe. Kwa sababu una mali ya shetani. Uko na mali ya nani? Ya shetani. Tumeingia na kila aina ya dhambi. Mwingine unasema unafanya dhambi, unasema nitaenda kanisani nione kama pastor ananiona. We have a problem. In the living world we have a problem. Kama pastor haoni watu, mtu anasema mimi sitaenda kwa hiyo kanisa. Sijui unataka pastor akuone kwa njia gani? Kwa sababu akisimama hapa kwa madhabahu, anajua wote ambao wameingia kanisani. Hiyo si kuona. Hiyo si kuona. Ati nataka niende mahali wananiona. Hata wapia wazuri tumepotoka. Tunasema maombi ya pastor hadi haitoshi. Nataka niende mahali mtu anione. Akuone kwa njia gani? Pastor anakujua. Na hata inapofika wakati pastor anaomba, anataja kila mtu kwa jina lake. Lakini wengi tumepotoka. Watu wamekuja huku Nairobi, wamejenga rubanda rubanda. Utapata mama mzuri anaingia kwa hiyo kibanda. Anataka aende aombe. Anaacha very beautiful church like hadi anaenda kwa kibanda. Mahali ambapo hapajatengenezwa ni kwa sababu anasema ya kwamba nataka niende nionwe. Mama unaona nini? Mzee unaona nini? Kristo alikuona. Na alipokuona alikuita. Akasema mwanangu njoo, unateseka huko nje. By the way, huko nje ni kuteseka. Ukiangalia wale watu wako nje wanateseka wapendi. Na wasichana wazuri kule nje. Lakini kwa sababu hawajamtambua Kristo, kazi wanayofanya ni kazi ya majeraha kila wakati. Chupa zinapita kwa vichwa vyao. Kila jioni wanagongwa, ni kwa sababu hawajatambua Kristo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuhatarishe jambo moja. Chaguo ni lako. Ukitaka kuchagua Kristo, chagua Kristo na utende yale Kristo anataka kutenda. Tusiingie na mali ya shetani kanisani. Imefunga kanisa haiwezi songa kwa sababu tuko na mali ya shetani. Naingia kwa kanisa, wewe ni muovu. Na mnajua baba ya uovu anaitwa shetani. Unapoingia shetani amekufuata kwa mgongo. Yesu asifiwe. Kwa sababu anadai mali yake. Mali ambayo unaingia nayo ya shetani, shetani anadai. Lakini leo hii nimeleta ujumbe mzuri ya kwamba tunarudishia shetani mali yake, kanisa la Mungu kikaenda kusonga mbele. Hatutaendelea kukaa na mali ya shetani. Mama wazuri, waimbaji wazuri, wazee wazuri ambao tunaingia kanisani na shangaa mambo yanapopatikana, nasikia alikuwa mshiriki wa Ahadi, alikuwa mshiriki wa Tumaini kule Lugari, na injili inapita, lakini mtu hawezi badilika. Amekwamilia vitu zake na si zake, ni vitu vya shetani. Mpendwa, nataka nikwambie utawekwa majeraha kwa sababu na mali ya shetani. Leo hii tutaamua ama tumeamua kurudishia shetani mali yake. Mali uliyobeba ambayo ni ya shetani, leo hii tunarudishia shetani. Kama wewe ni mwenye kiburi kwa kanisa, kama wewe ni muongo kwenye kanisa, kama wewe unatenda kila aina ya dhambi, hiyo ni mali ya shetani. Tunataka kanisa la Mungu lisonge mbele. Yesu ainuliwe. Bwana.
Yesu asifiwe. Wapendwa, nikukumbushe, umekumbushwa mara nyingi. Mtu asikudanganye, Yesu anarudi tena. Na Yesu anaporudi, anarudi kuchukua kanisa lililojitenga, kanisa ambalo ni takatifu. Hatachukua kanisa ambalo limejaa uchafu, bali atachukua kanisa ambalo limejitenga. Kanisa lililojitenga ni watu wa kutubu kila wakati. Ni watu wa kuomba msamaha mbele za Jehova. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Yesu nimepitia, Yesu nimekutenda dhambi, na Yesu anakusamehe. Sijajua Yesu anapokuja kuchukua kanisa, mama yangu mzee, kijana yangu atakupata na mambo gani? Unajua yale atakupata nayo, hiyo ndio itaandikwa kwako. Ni ombi langu kila wakati tuwe watu wa kutubu na kusema kwamba Yesu nirudie, Yesu nisamehe. Na unapoomba msamaha unataja hizo dhambi, wacha kusema tu Yesu nisamehe. Ni vile unaenda kwa duka unasema nipe vitu na pesa kwa mkono, lakini usipotaja nataka maziwa, nataka mkate, mwenye duka hatajua unataka nini. Yesu na pesa kwa mkono, lakini hajui unataka nini. Lazima tutaje dhambi zetu mbele ya Jehova. Kanisa limetukanwa, kanisa limedharauliwa, ni kwa sababu mali ya shetani imejaa kwa kanisa. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mali ya shetani imejaa kwa kanisa. Wapendwa wa ahadi ya asemi, Mungu anatukumbusha ya kwamba turudishie shetani mali yake. Na ameiona, Roho hawezi sema uongo. Ameona kuna mali ya shetani mahali hapa. Lazima leo hii tunapoenda mbele za Jehova turudishie shetani mali yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe unajua ni kitu gani shetani uko nayo. Yesu umekaa hapo vizuri, unaimba vizuri, unatoa vizuri, lakini lazima turudishie shetani mali yake. Na hata kwa kutoa hatutoi vizuri. Unapokosa kutoa vizuri, unajua wewe uko na shetani mahali umekaa. Kwa sababu Mungu ametuambia tu 10% ni yake. Si amesema hivyo? Ama ni huko kwetu wanatuambiana. Yesu asifiwe. So kwa chochote unachopata 10% ni ya Mungu. Huko kwetu hata mahindi tukivuna, uvune gunia la 10, toa, hiyo ni sumu, toa kwa vitu zako. Upatie Mungu. Kama una ndizi 10 kwako, chukua ndizi ya 10 hiyo. Ukikata hiyo ni ya nani? Ni ya Mungu. Lakini kwa sababu hatufanyi vile Mungu anataka, hivyo ndio naona wengine baraka zetu zimefungiwa nje. By the way, utabarikiwa tu kwa kutoa. Hiyo nisikwambie uongo. Unapotoa unabarikiwa. Yesu ainuliwe. Unapotoa ni kwamba unabarikiwa. Wamekuwa wakizungumzia maneno ya Abrahamu asubuhi ya leo. Yesu ainuliwe. Abrahamu alikuwa mzee wa imani. Na Abrahamu Mungu alimuita rafiki yake. Ni kwa sababu yale Mungu alikuwa anaambia Abrahamu atende, alikuwa anatenda. Abrahamu ni mmoja alikuwa anatoa vitu vyake kwa uaminifu. That's why anaitwa rafiki wa Mungu. Unapotaka kuitwa rafiki wa Mungu, umeomba kwa jambo limekusumbua, unaomba kabisa, unasema leo hii Mungu anafungua milango, lakini hazifunguliwi. Ni kwa nini? Haujui kutoa. Baraka zinakwama. Baraka zako zinakwama kwa sababu hutoi vizuri. Unatoa ndio, lakini hutoi vizuri. Nikukumbusha hao vijana wawili, Kaini na Abel. Si walitoa wote sadaka? Abel na Kaini si walitoa wote sadaka? Mbona Kaini hakubarikiwa? Kwa nini Kaini hakubarikiwa? Na wote walikuja na sadaka mbele za Jehova. Pendwa, kwa vitu zako.
Songa, songa. Yaani sasa wamepanga laini ya kuingia kwa mganga. Mama, saidia msichana huyu kujua mahali baraka zake ziko. Haziko kwa mganga, ziko kwa madhabahu hapa. Na mfundishe jinsi ya kutoa mbele za Jehova. Yesu asifiwe. Unapotoa mbingu zinafunguliwa na unabarikiwa. Lakini vile unapelekea waganga vinapotea. Wanakuja kwa jina, wanasema watumishi. Wanawaita watumishi. Sijui wanatumika nini. Yesu asifiwe. Na unajua unapoenda kwa mganga, wewe mwenyewe unajieleza. Mpaka unamwambia nina watoto 7. Nina watoto wasichana wawili na watano ni vijana. Unaanza kuexplain. Unasema vile boma yako limekaa. Na mganga amekaa anakusikiza. Alafu anakuambia mama, enda, utakaporudi niulize wazee. Sijui wazee gani wanaulizwa wangu. By the way, mimi naishi na mganga. Jirani yangu ni mganga. So nasema chenye najua. So wewe unapotoka hapa anakuambia baada siku mbili urudi. Unaporudi unajisahau uliambia mganga maneno yako. Anapokuambia na hao watoto wako wasichana hao wawili. Unasema na umejuaje nina watoto wasichana wawili? Wewe mwenyewe ndio ulimwambia hiyo mambo yote. Bwana asifiwe. Umejisahau ulimwambia una watoto wasichana wawili. Ulienda huko kusema mambo yako mwenyewe. Ukasema vile hata mzee wako ni mlevi. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mganga anasikizana kutoka kwako. Alafu anakuambia maneno yako nimesikia. Kwa sababu umesema ulijuaje nina vijana watano na wasichana wawili na niko nao. Anachukua yale maneno umemwambia. Kwa sababu mganga hawezi kujua mambo yako kwako. Ni Mungu pekee anakujua. Ni Mungu pekee anasema mambo yako. Kwa sababu anasema anajua mpaka hata hesabu ya nywele yako. Mungu anajua, lakini mganga hawezi kujua. Kwa nini wapendwa tunapotosha kanisa la Mungu? Mmepeleka wasichana hao wazuri, mmepeleka kwa waganga. Ukitaka mume wako akupende, lazima ufanye hivi, ufanye hivi. Na wewe unapomwambia huna mume, msichana unaenda na yeye hana mume, hujai muuliza na mbona wewe huna mume na unaniambia lazima nifanye hivi. Kuna vitu zingine ambazo unaweza ambiwa na ukatae. Yesu asifiwe. Tunapoingia kanisani, neno haliwezi penya. Haliwezi penetrate kwa sababu tumeingiza vitu vingi katika kanisa la Mungu. Tumepanda rangi mpaka kwa madhabahu. Nashukuru Mungu, madhabahu haya yanakuja tu na bishop wa hapa, sivyo? Nashukuru kabisa. Ni mpangilio safi. Nitapanga huko Lugari. Yesu asifiwe. Ya kwamba vitu vingine tumalizie hapo chini. Lakini hapa tukuje tu neno la Mungu. Nimeshukuru kabisa hili kanisa. By the way, kanisa PAG hatukujua kwamba hii ni madhabahu. Unapoita karani akuja tangaze sasa ni kugombana. Anagombana na amesahau ako patakatifu. Mama director anapokuja tena naye anakuja na vita zake. Sasa hata mchungaji akisimama na neno haliwezi penetrate. Kwa sababu tumegeuza madhabahu ya Mungu, tumeleta vitu vingine. And that is why in the Old Testament walikuwa wanafunga kuhani mguu anapoenda kwa madhabahu. Wakiona haijachezi wanajua huyu alikufa. Na hawakwenda huko kwa madhabahu, walikuwa wanafuruta wanamtoa huko tu. Wanafuruta tu sababu si kamba iko kwa mguu. Mahali pale palikuwa pa watakatifu. Yesu asifiwe. Lakini kanisa la saa hizi hata huko nje tu mtu anatoka na kuingia, tunamleta kwa madhabahu. By the way, hata wanasiasa. Thank you pastor for the good arrangement. Yesu asifiwe. Mambo mengine wacha tumalizie pale. Alafu hapa unapanda ukiwa mtakatifu kwa ajili ya neno la Mungu. Na unapohubiri neno linapenya. Watu wa Mungu wanasikia na wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ainuliwe. Wapendwa, tusichanganye kanisa la Mungu. Unapoingia kwa kanisa la Mungu, hapo jua kwamba Mungu ako pale. Hata mahali umekaa hapo, achana kuingia tu, kuna Mungu pale. And that's why Yakobo alipokuwa anatoroka ndugu yake, alifika mahali akachukua jiwe akawekelea kichwa. Na alipolala aliona ngazi imeteremshwa na malaika wanashuka. Yesu asifiwe.
Ni patakatifu. Alijenga hapo altar ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali huko hapo, mahali umeketi mpendwa, Mungu ako mahali pale. Heshimu mahali pale. Unapoingia kanisa unaachilia vitu vingine zote. Unakuja unasema nimekuja mahali pa kubarikiwa. Si mahali ambapo tutachukua laana. Hapa ni mahali pa kubarikiwa. Ni mahali unapokuja unakaa unaanza kuomba Mungu. Mungu anasikia, anafungua milango zako. Kwa nini milango zetu hazifunguliwi? Kwa nini hatufunguliwi? Mpendwa ambao umeingia 10 years unatafuta kazi hujabarikiwa. Si ya kwamba Mungu hakujui, si ya kwamba Mungu hakusikii. Ni wewe mwenyewe hujaambia Mungu mimi nataka hivi na hivi. Yesu asifiwe. Wewe unakuja tu unasikia neno na unaenda. Yesu asifiwe. Lakini unapokuja na kuambia Mungu maneno yako, kuna Mungu anayesikia na anajibu. Na Mungu anatupenda sisi sote. Usiseme wale Mungu anapenda, hata wewe Mungu anakupenda. Lakini ushaambia Mungu shida yako kweli? Wakati unasema tuende mbele ya Bwana, hata utamuki chochote. Hakuna kitu unatamka, unaenda kwa sababu pastor aone kwamba umeenda mbele za Bwana. Don't pretend. Ambia Mungu ni jambo gani unataka. Ni mume unataka kanisa. Yesu asifiwe. Hujaolewa. Kuna mume mahali Mungu amekuandalia, lakini hujai muuliza. Yesu asifiwe. Sasa Mungu atakupaje kijana kukuoa na wewe mwenyewe hujatamka? Lazima ufanye nini? Utamke. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utamke kwamba Mungu, nimefika miaka ya kuolewa na sioni mume wa kunioa. Mungu, nataka unipe mume. Sio uende kwa nguvu zako. Ukienda kwa nguvu zako, mpendwa, utajikuta umeangukia simba. Unajua simba? Kuna wengine ni simba. Unapomuona akitembea huko nje, hutajua ni simba. Watu msongeni utajua ni simba. By the way, na hata hatuwezi kwa blame. Wakati mwingine Adam alipokuwa akiishi na wanyama. Si Adam aliishi na wanyama. Aliishi na nyoka, akaishi na simba, akaishi na kila aina ya nyama. So hata most of the time alichukua habit ya wanyama. Mama ambao uko hapa, umeolewa, uko na mzee. Wakati mwingine amechukua hiyo kwa sababu hiyo ndio hao wanaume waliishi na wanyama. Utafikiri ni mume na kumbe roho ya simba iko ndani. So unapoona akifura, jua ai, roho ya simba imeingia ndani. Yesu asifiwe. Na most of the time wanaume si watu wa kuongea ongea, ni watu wenye wanyamaa wengine. Lakini wengine wamegeuka kuwa mabibi tena. So wakati unaona amenyamaza mama, na wewe nyamaza. Wacha kumchokora. Hata kurukia hata kama paka. Wasikia hata kurukia kwa sababu hiyo roho iko ndani mwake. Yesu asifiwe. Wakati unatafuta mume, ambia Mungu qualifications za mume yule unataka kuoa. Wala sitaki kuolewa na mlevi. But ningekuwa wewe nitasema ulevi kwa sababu mimi ni muombezi, nitamsaidia atawacha ulevi. Yesu asifiwe. Hata akikupa mlevi kubali na uende kwa magoti. Mungu atakusaidia, atawacha ulevi. Mungu amekutuma hapo na kisababu. Hajasema umuache, umuombee. Yesu asifiwe. Wachanga kumchokora na kumuuliza maswali. Na unajua wanaume wengine wako very tricky. Anapoingia kwa nyumba na wewe unaanza kumuuliza maneno. Unamuuliza maneno na maneno. Anakuambianga tu yes. Hata ongea kitu. Mpaka mwenyewe anaanza kuuliza, wewe uko namna gani? Mbona nakwambia? Darling, I have heard. Darling, nimesikia. Lakini hajasikia, umemchokesha. Bwana asifiwe. So atakwambia tu Na wewe unafikiri anasikia, hasikii. Unamchosha, yeye amechoka na wewe unamchosha. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msichana anapoolewa na kijana ya mtu. Wengine siku hizi wanaona pesa, hawaoni upendo, wanaona pesa. Nataka mtu wa papers. Mimi siwezi kuolewa kwa mtu maskini. Nataka mtu wa papers. Papers ni kusema wallet imenona.
Lakini wako mahali hapo ni kwa sababu walikaa kwa maombi na kuvumilia, na Mungu akawasikia akatenda jambo. Ukiona vinaelea, vimeundwa. Yesu asifiwe. Usiangukie mali, hujajua hiyo mali ilikuja kwa njia gani. That's why wasichana wetu wanaolewa kwa mali. After 2 months, after 3 months, unasikia walimshuti. Hapo wao mapenzi. Upendo yuko ndani msichana. Wewe uliona pesa. Na wakati uliona pesa, hujui pesa hizo zilipatikana kwa njia gani. Mungu atusaidie wale tunaingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Elewa hali, elewa wakati, na usiwe mbele ya Mungu. Wengine mmekuwa mbele ya Mungu mpaka mmepoteza. Wewe fuata Mungu nyuma. Ukimuuliza Mungu nataka hivi, Mungu nataka hivi. Nataka unitendee hivi, nataka unitendee hivi. Na Mungu anasikia na anajibu. Na wakati mwingine wewe unaona Mungu anachelewa. Hakuna wakati Mungu atachelewa. He is always on time. God is always on time. Lakini wewe unaona kwamba Mungu amechelewa. Mungu hachelewi. Yesu asifiwe. Na delay is not denial. Sio kwamba Mungu amekukataa. Delay is not denial. Uko kwa mipango za Mungu, anakujua na amekuandalia mambo mazuri. Tusikimbie kimbie. Anaona msichana wangu anachelewa. Alafu mnaanza kusema nimemuonea mtu mahali. Nani alikwambia? Napendaga digital. You know digital wamesoma Biblia ile Adam na Hawa. Mungu alijaribu kupea Adam mke. Iliwezekana? Wapendwa, iliwezekana kweli? Si Mungu alipea Adam mwanamke anayeitwa Hawa. All of a sudden hiyo ndoa haikuwa mzuri. So Mungu alijitoa ndani. Hakuna siku Mungu atasema chukua huyu. Na mbona wewe mama kijiji nyumba yako imekuwa ya kuleta wasichana hapo ndani na wewe uko kwa madhabahu. Nasema nina kasichana huku kwangu, after church utatembea huko, nikapraise kazuri sana. Na unampeleka kwa mlevi. Huyu msichana ni mwimbaji kanisani. Msichana huyu ameokoka. Mama na anakutii, unaposema anasikia. Mmechukua praisers wetu wazuri, mmempeleka kwa watu ambao hawastahili. Kipawa cha uimbaji kikafungwa. Hawaimbi tena. Kwa sababu anapokuangalia yale ulimfanya, anasema haki. Si Mungu, haki huyu mama alinifanyaje kweli? Yesu asifiwe. Ulimpeleka kwa mtu mkora, mkora mwenyewe. Wacha mwenyewe kuna macho yake angalia. Yale atakutana naye mbele itakuwa ya. Usichukue mtu msichana wa kanisa, msichana mzuri, muombezi mzuri, ati nimekuonea mtu. Na wewe msichana unakubali aje? Kama wewe you are a role model unaimba hapo, sisi tunataka tukanyage nyuma yako. Kwa nini unataka kupitia kando kando huko? Yaani naona nimechelewa kabisa. Mungu, mimi naona nimechelewa. Unaanza kuhesabu. Fulani ana watoto wawili, fulani. Watoto wako wako tu, hawajaenda mahali. Watoto wako ngali tu nao. Wakati wa Mungu ni bora. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uko hapa ni mama, wewe ndio unafanyaga hiyo kazi. Leo hii uiwache. Wacha watu wenyewe wakutane. Kwa sababu msichana huyu anapokuangalia anaambia yako jini, huyu mama amenifika tu hapa. Hujui yale anaongea kwako. Huyu msichana anasema, mama huyu amenifika tu hapa. Kwa yale mambo ulimfanyia. Ukamdanganya. Hata ukasema anafanya kazi kubwa sana. Kumbe huyu hana kazi. Msichana wa watu anahangaika na mtoto, na wewe ulifanya mambo hayo. Tuachie Mungu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa la Mungu lisonge. Yesu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua haya naongea, pastor hata hawezi jua. Hao mama hawa wananiangalia hawa. Ndio wanafanyanga mambo haya. Kwa sababu Praise akiambia pastor nimepata kijana kunioa. Pastor atawaleta for counseling. Aulize mmejuana kwa muda gani? Ukisema ni mwezi mmoja anakuambia that's not enough. Hamjajuana. Kujua mtu is more than a year, 2 years, 3 years. Ndio wewe umejua nani? Mtu. Yesu ainuliwe. Mambo yamekuja. Teknolojia imekuja ambayo mambo yanayotendeka si ya Mungu. Vitu vinakuja, watu wamebadilisha vitu. Yesu asifiwe.
Si mlisikia hapo watu wanasema hii Biblia is outdated. Wanataka wabadilishe Biblia. Nyinyi mmesikia hapo kweli? Sasa Biblia hii ilikuweko, iko, tumesoma, tunabarikiwa. Kwa nini sasa wabadilishe gani? Hiyo itakuwa na Mungu ndani kweli? Haitakuwa na Mungu. Biblia iliandikwa kwa miaka 40 na watakatifu 40. Sasa mtu atabadilisha aje? Yesu asifiwe. So be careful, Mungu akupe macho ya ndani na masikio ya ndani. Vitu vinapotendeka, enda kwa magoti ulize Mungu, ni wewe Mungu ama ni mambo gani yamekuja? Yesu ainuliwe. Yaani tunakuja kanisa tu ni kawaida. Ni la wamama, leo tutavaa uniform ya black. Jumapili tutavaa uniform ya green. Ni vizuri, ni vizuri. Lakini unapokuja kanisani, ni jambo gani unasikia litakusaidia katika maisha? Ni jambo gani unachukua ambalo litakusaidia katika kanisa? Na unajua wakati tumefanya kanisa kuwa kawaida, watu hawaombi. Watu walichoka kuomba. Na wachungaji hatulazimishi mtu sasa. Tumekuachia nafasi yako. Ukitaka uombe uombe. Kitambo evangelist wa kitambo wangekusukuma mpaka usikie moto. Lakini walipochoka waliwacha nao pia. Lakini wangekusukuma uanguke chini. Unapoanguka chini ukijifanya unaomba, utakapoanguka watakuuliza umeona nini? Si kwa sababu ulijifanya huko unaomba. Yesu asifiwe. You will become tongue tied. Hautasema chenye umeona kwa sababu huko unaomba. So watu waliogopa. Na sasa tumekuja kwa grace period. That's why unaona vitu hivi vinafanyika. Vinafanyika tu na Mungu anaangalia tu. Mungu anaangalia tu. Lakini anajua tuko kwa grace period. Mpendwa, tumia hii grace period. Itakuja isa, utatafuta hata Biblia mahali iko. Utaangalia mchungaji muda ako wapi aweze kunihubiria, lakini hutamuona. Biblia zitafungwa. Mpendwa, Biblia zitafungwa. Tumia hii grace period kujua Mungu huyu ni nani. Yesu ainuliwe. Sikiza neno la Mungu. Utalitafuta hutaliona. Utatafuta hata shemasi ya kuombea hutamuona. Utatamani haya maombi ya shemasi ambayo unakataa. Anapokuja unafunga mlango, mwambie nimeenda kutafuta mboga wapi? Kigomba. Na huko tu kwa nyumba. Utamtafuta hutamuona. Wacha tutumie huu wakati. Wakisema tuache dhambi, tuache dhambi, Yesu anarudi. Yesu asifiwe. Lakini umeanza kuhesabu wachungaji wale walipita. Wale walihubiri vizuri, wale walikuwa wanono, wale walikuwa wembamba, wale walijua kuruka. Usiangalie hivyo. Chukua neno la Mungu likusaidie katika maisha. Litakusaidia hata wewe na nyumba yako. Wakati unakuja ni wakati ni mgumu sana. Ni wakati ambapo mtu hutatamani hata kuishi. Yesu anaporudi hakuna mchezo hapo mpendwa. Itakuwa siku ya watu kulia. Kwa sababu anasema utakuwa hata unaendesha ndege. Kwa sababu wewe ni mtakatifu utanyakuliwa. Utawacha ndege ikikosa accidents kwa barabara. Utakuwa kwa gari kwa sababu wewe ni mtakatifu. Hutangoja usimamishe gari, wewe utanyakuliwa na kwenda. So siku inakuja, siku mbaya. Siku mbaya. Watakatifu wako vizuri. Wacha tukae katika utakatifu. Tunapomngojea Yesu, wacha tukae katika utakatifu. Kama umeguza kitu mbaya, ambie shetani, chukua vitu zako enda. Mimi ni mtakatifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mimi ni mtakatifu wa Kristo. Shetani, chukua mali yako uende, mimi nibaki na Kristo. Yesu ametukomboa. Damu ya thamani. Damu ya thamani Yesu alitukomboa. Mama, ukiangalia wale mlizaliwa nao hawapo. Na kama wengine wapo hawana neno kwa mdomo. Na wewe uko hapa ungali unametameta kwa sababu ya rehema za Yesu. Lakini wale mlisoma nao, wale mlizaliwa nao, ukienda kule nyumbani, kitu cha kwanza anakuambia nipe vyangu tuachane. Unashindwa vyake nilipata wapi? Kwa sababu anapokuona anaona pesa mbele yako. Ulichagua njia nzuri. Lakini kama umeguza kitu cha shetani, ambia shetani chukua mali yako. Tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Tulikataa shetani tukasema sisi ni wa Kristo, tunafuata Kristo. Basi tutembee jinsi Kristo alitembea. Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Wasichana, mchukue time yenu. Sione mimi nimezeeka. Usione mimi nina shida. Ambia Mungu, I'm waiting upon the Lord. Na Yesu ana maneno mazuri amekubebea. Kama hujui, amekubebea mambo mazuri sana. Wakati utakapofika, wale maadui walisema hutaolewa, watashangaa, watasimama na kuangalia.
Mbele ya Jehova. Unapoimba utukufu ukishuka, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru waimbaji, hicho kipawa kinaenda mpaka mbinguni. Kama wewe ni muimbaji, linda kipawa yako. Mbinguni huko watu watakuwa wakiimba. Na shangaa wanaimba hapa na wengine wamesimama kama post. Mbinguni wanasema kazi ambayo tutakuwa tukifanya, watakuwa wakiimba tukiinama, tukiinuka. So hapo usipofanya practice, mbinguni utaweza. Wengine wakiimba waimbi, wakisema chapa makofi, makofi ya juu, makofi ya chini. Wewe huo tu. Na maingilio ndio kazi utafanya mbinguni. That's why mimi najaribu sana. Wakiruka mimi naruka. Ili mbinguni nitaruka zaidi. Yesu asifiwe. Mwingine akiimba hutaki kuimba wimbo wake. Mbinguni haitakuwa hiyo wapendwa. Kazi ambayo yuko huko, hakuna chakula huko. Hakuna hata michele na nini huko. Huko ni kuinama tu. Sasa wewe hapa ilikushinda kuruka, ilikushinda kwenda chini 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 chini, ilikushinda. Mbinguni utafanya kazi gani? Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vitu vinayofanya hivi vitafanya tusione uso wa Kristo. By the way, mimi natamani kukutana na Kristo. Hata si kama sikumuona, kwa imani nimemuona. Kwa sababu anasema alama zile aliwekea msumari msalabani zingali. So wakati atasema haleluya, sitajua tu ndio Yesu. Kwa sababu hakuna mtu mwingine ako na alama hizo. Ni Kristo pekee ana hizo alama. Damu yake ilitiririka ili mimi na wewe tukapate ukombozi. Tulikombolewa na Kristo. Wapendwa, tumekombolewa na Kristo, si shetani. Na may I remind you, nikimalizia, shetani hana mali yote. Shetani hana chochote, hana chochote. Mimi nashangaa Mkristo washabarikiwa, watu naanza kusema, si unajua huyu? Unajua huyu mahali anaenda? Huyu ameenda kwa hii mkutano, mikutano zimekuja hizi. Na Mungu amekuwa, mtu amekuwa akiomba Mungu akaweza kumbariki na Mungu akambariki. Mungu ndio ana mali, shetani hana mali. Hata kama unachukua vitu vya shetani unaingia nalo kanisani, shetani hana mali. Kwa mgongo wako wamekuandika mchoyo, mali ya shetani. Kwa mgongo yako wameandika mwizi, mali ya shetani. Rejeshea shetani mali yake. Mrejeshee leo hii tubaki kuwa watakatifu. Kanisa la Mungu lisonge, kanisa la Mungu liendelee. Unabii uingie kanisani. Siku hizi hakuna unabii kwa kanisa. Mtu amekosana na jirani yake kule nyumbani, anakuja hapa anasema nilikuwa nimelala nikaona maneno. Kwa sababu alikosana na huyo jirani, anakuja kumwataka hia. That's why makanisa mengi haina ushuhuda. Lakini tukirudi kwa msalaba wa Kristo, ushuhuda utapatikana. Ushuhuda utajenga kanisa. Ushuhuda utaleta mwingine aokoke. Kwa sababu namwambia mimi nilikuwa mbaya kushinda wewe. Unaposema mimi nafikiri mimi ndio mbaya hapa. Kumbe huyu alikuwa mbaya kushinda mimi. Mtu anabadilika, mtu anaokoka. Si ushuhuda wa kuingilia kanisa, si ushuhuda wa kuingia kwa viongozi. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mpaka wamekuwa manabii mpaka kwa wachungaji. Nashindwaga na kanisa langu la PAG, nalipenda, kanisa zuri. Yaani unatoa unabii mpaka kwa mchungaji wako. Naona Roho wa Bwana anasema mafuta ya huyu mchungaji hapa imekwisha. Kwani wewe ndio ulimwagilia? Wewe ndio ulimwaga hiyo mafuta? Kanisa, mimi namwambia ukweli. Roho wa Bwana amesema. Alikwambia ukiwa wapi? Kwani mchungaji mwenyewe hajui kama mafuta yake hapo imeisha? Na mafuta itaishaje? Yesu asifiwe. Mpaka wewe mshiriki unasema Yesu ainuliwe. Ati Roho wa Bwana amesema. Roho gani? Kwani you don't have hiyo roho? Sasa roho hata kuneneaje? Na kwani mbona hawezi kunenea ya pasta mwenyewe? Akuje kwako. Wapendwa, tuchunge laini, kila mtu achunge laini yake. Wewe ni mama director, chunga laini yako. Wewe ni mama kijiji, chunga laini yako, usigongane na mama director. Secretary, shemasi, usijifanye wewe ni pastor when pastor is not around. Yesu asifiwe. Wewe si pastor. Wewe pastor yako. Sasa amekwambia tu sitakuwa nitaenda ku reserve kidogo. Nitatembelea kwa mama fulani, nimesikia nikiwa kwa gari, mtoto ni mgonjwa, enda muombee. Unaenda huko unabadilisha sauti zote. Wewe si pastor. Don't be Gehazi.
Na hatutarudi tena kuvichukua. Usiwe kanisani uko nje. Usiwe kanisani uko nje. Tangaza msimamo wako ya kwamba mimi ni wa Kristo, nitabaki kuwa wa Kristo. Hata yaje gani, mimi ni wa Kristo, nitabaki kuwa wa Kristo. And may I remind you, wa Kristo sisi ndio tunateseka. Lakini tunapoteseka tunajua tuna yule ambaye atatusaidia katika mateso. Yatakuja. Hata huko ndio nakwambia huyu alikwamilia wakati kazi iliisha, alikwamilia, aliingia kanisani. Waje ukwamilie hivyo, lakini wewe kwamilia Kristo aliyekufa msalabani ukapata ukombozi na anarudi kuchukua kanisa ambaye ni wewe, kanisa ambaye ni takatifu. Simama mahali huko.
Hallelujah. Yes, Lord, praise the Lord. We bless you, we bless you.
Acha tupe wimbo. Hapo imba na jambo moja tu la kuambia Mungu.
Tunapoimba wafalme wewe ni mwaminifu.
Kumbuka mahali Mungu alikutoa, mpendo hukufaa, hata huko wa mtu alikuosha.
Rehema uliyejaa rehema
Ulikuwa mweusi tii, lakini
katika